Na hii hapa taarifa ambayo imewekwa na Habari Digital, na hii ni kuhusiana na askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe Dr. Benson Bagonza ameonyesha kusikitishwa na ongezeko kubwa la vijana wanaosifia utawala aliyouita wa kibabe wa Ibrahim Traore anayeongoza Burkina Faso na ule wa Donald Trump wa Marekani. Na mnukuu kwa hichi ambacho kimeandikwa hapa na Habari Digital. Si dalili njema kuona vijana wengi wameanza kushabikia uongozi wa kibabe wa Trump na Traore huku wakibeza demokrasia, na wengine wengi wanamkumbuka JPM kwa maana ya John Pombe Magufuli na kutamani arudi. JPM alikuwa na mazuri yake, lakini si katika eneo hili la kidemokrasia na utawala bora. Tushtuke na tuamke. Madai ya mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi, madai ya mabadiliko ya mfumo wa chaguzi zetu yasimilikiwe na chama chochote, bali watu wote wenye mapenzi mema na taifa letu, amesema Askofu Dr. Benson Bagonza. Hii ni moja kati ya taarifa ambapo kwenye cover Habari Digital ameandika wanamkumbuka Magufuli na kumsifia Traore na Trump, kwa maana wamenukuu maneno ambayo yamesemwa na Dr. Benson Bagonza. Vipi kuhusiana na comment? Comment zinasemaje? Huyu anasema siku zote kitu kizuri kinaanza kuongelewa midomoni mwa watu, na wewe ukija kukitazama unajua kwa nini watu walikuwa wanakiongelea kuwa ni kizuri. Kwa hiyo uongozi wa Traore umeongelewa na watu duniani na mpaka watu wamekuja kuona uongozi wake kuwa unafaa wala sio udikteta. Huyu anasema baba askofu aache watu wachague wanachopenda. Sehemu pekee ambayo atasikilizwa kwa ustaarabu ni kwenye madhabahu tu, sio kila kitu utawaongoza watu. Mkiwa mnasema demokrasia huwa mnaitolea mfano Marekani, kwa hiyo nao wamepata rais dikteta. Okay, huyu anasema vyovyote itakavyokuwa, JPM tiki, Traore tiki, Putin tiki. Demokrasia ya wachache kula mkate na wengine kula nyasi, hapana. Huyu anasema askofu abaki huko KKKT. Haya mambo ya siasa hayamuhusu. Kama anataka siasa okay, sawa. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema viongozi wa kidini okay. Huyu anasema yes. Huyu anasema hapa bado haujatushawishi ise. Huyu anasema sio shida zetu, JPM ni wetu tu. Huyu anasema hatujaona matokeo mazuri ya demokrasia, badala yake tunaona uongozi wa kijeshi unajali wananchi, haki, maslahi mapana ya taifa na kukemea utabaka. Tunapenda sana uongozi wa kijeshi. Okay, huyu amesema kwa maana ya uongozi ambao anaofanya Traore pale kwa kina Aziz Ki. Huyu anasema yeye mbona okay, huyu anasema sawa, comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake, si ndio? Mtazamo wako ni nini kuhusiana na hiki ambacho amekisema Askofu Dr. Benson Bagonza? Tuambie hapo kwenye comment. Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.